Kama sasa hivi mimi leseni yangu inakaribia kuisha, kwa hiyo kuirenew itakuwa ni rahisi, kwa sababu dakika 2-3 itakuwa nimeenda nimemaliza kazi na nimerudi.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha sekta ya biashara kwa kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kupunguza ama kuondoa kabisa vikwazo vya kusajili biashara.
Nilikuwa natumia siku nzima au siku mbili kupata huduma kama hiyo.
Malalamiko ya wafanyabiashara dhidi ya usumbufu waliokuwa wakiupata wakati wa kusajili biashara zao si jambo geni hapa nchini. Mamlaka za biashara zimeendelea kutafuta suluhu au ufumbuzi wa kudumu kuhusu changamoto hii. Na hapa ni halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, ambapo tayari serikali imekamilisha ujenzi wa kituo jumuishi cha biashara na tayari wafanyabiashara zaidi ya 1000 wamehudumiwa na kuleta ahueni kwa wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Jacqueline Ngowi, afisa biashara halmashauri ya mji Bunda. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2022 tulipokea kiasi cha shilingi milioni 94,517,000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo jumuishi cha urasimishaji na uendelezaji biashara, kwa kifupi One Stop Center. Kituo hiki tangu kuanzishwa kimeweza kuwahudumia zaidi ya wafanyabiashara zaidi ya 1000 ambao wanakuja kupewa huduma ya leseni za biashara, service levy ambao ni ushuru wa huduma. Tangu kuanzishwa kwa kituo hiki mapato yameongezeka. Tunamshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea kituo hiki, kwani imefanya kazi yetu kuwa rahisi na wafanyabiashara pia kuwahudumia kwa urahisi.
Nawashukuru sana pia Mkurabita ambao wametusaidia kujenga hiki kituo ambapo wametoa shilingi milioni 94,517,000. Kwa hiyo tumejenga na tumemaliza ujenzi rasmi mwezi Septemba 2023 na tumeanza rasmi kukitumia mwezi Disemba 2023. Lakini ukiangalia kwa kipindi hiki cha miezi michache tumeweza kuhudumia wafanyabiashara zaidi ya 1000, ambapo ni tofauti sana na pale ambapo tulikuwa tunatumia ofisi zetu zile za halmashauri katika kutoa huduma mbalimbali kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa jambo hili kuwa na hiki kituo ambacho tunasema ni one stop center kimeongeza kwanza wafanyabiashara wenyewe kupata uelewa kwa yale wanayoyahitaji, lakini kupata huduma zile ambazo ni za msingi sana kwao.
Kwa majina naitwa Chiruma Daudi Subi, ni mfanyabiashara wa stationery katika halmashauri ya mji wa Bunda, eneo la stendi mpya. Ni mfanyabiashara ambaye nimenufaika na kituo jumuishi cha wafanyabiashara kwa kutusogezea huduma karibu ambazo tulikuwa tukizifuata mbali na sasa zimekuwa karibu. Tunanufaika kwa kuweza kupata pia elimu ya kibiashara kutoka kwa maafisa ambao sasa tunao jirani kwa kushirikiana nao kwa pamoja. Nilitumia muda mfupi sana, ndani ya nusu saa nilikuwa nimemaliza kukamilisha kila kitu, ikiwa ni pamoja na usafiri, muda ambao ulikuwa mchache tofauti na kipindi cha nyuma nilikuwa natumia siku nzima au siku mbili kupata huduma kama hiyo. Napende tu kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Namuomba kituo kama hiki ikiwezekana viwekwe hata katika kila kata, tofauti na kuwekwa katika miji mikubwa, ili kuwasogezea huduma wananchi walioko vijijini.
Naitwa Violet Mafuru Mbuya, ni mfanyabiashara wa stendi mpya. Kipindi hizi ofisi hazijawekwa karibu, tulikuwa tunapata ugumu kwanza wa kutoka hapa kwenda kule chini, ni mbali kidogo. Ina maana mpaka ufunge biashara yako uondoke uende kule. Lakini kwa sasa hivi hatupati shida. Kama sasa hivi mimi leseni yangu inakaribia kuisha, kwa hiyo kuirenew itakuwa ni rahisi, kwa sababu dakika 2-3 itakuwa nimeenda nimemaliza kazi na nimerudi. Tunashukuru sana Rais wetu Samia kwa kuturekebishia huu mradi. Kwa kweli ni jambo jema. Tunajivunia sana sisi wanawake kupata rais mwanamke. Ametufanyia mambo mazuri na bado anaendelea kutufanyia vitu vizuri.